Selous TV, tupo pamoja.
Naitwa Paza Mwamlima. Napenda kuwataarifu kwa ufupi tu. Kwa ufupi kwanza, mkoa wa Ruvuma ni upongeze sana kwa kufanya uchaguzi kwa utulivu mkubwa. Chama chetu kila baada ya miaka 5 huwa tunafanya uchaguzi. Kwa mwaka 2022 tumekuwa na chaguzi ndefu kidogo. Tumeanza mwezi wa tatu ule kufanya chaguzi ngazi za chini kabisa, ngazi ya shina. Ya shina tulimaliza mashina yote tukayamaliza. Tukapata takwimu kamili zipo, lakini mashina yote ya mkoa huu yamefanya uchaguzi. Matawi yote ya mkoa huu yamefanya uchaguzi. Kata zote za mkoa huu tumefanya uchaguzi. Na leo tunahitimisha uchaguzi ngazi ya wilaya. Mkoa una wilaya 6, nafikiri mnajua vizuri. Vikao vilifanya michakato ya kawaida ya uteuzi wa wagombea mpaka ngazi ya taifa kule. Hatimaye tukafanya chaguzi zote 6 za mikutano mikuu ya wilaya zote tatu, zote 6. Tukianza wilaya ya Tunduru, wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Nyasa, wilaya ya Mbinga, Songea vijijini na hatimaye Songea mjini, ambao wanahitimisha muda huu. Muda huu tunahitimisha basi Songea mjini kwa kuunda kamati ya siasa mpya na kumchagua mwenezi mpya. Labda kwa jambo mambo mawili ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu ni kwamba chaguzi zimekwenda kwa amani na utulivu wilaya zote. Wilaya kidogo kulikuwa na mtikisiko kidogo katika wilaya ya mjini. Mara zote nchi nzima ukienda mjini kwa kuna siasa kali kidogo, siasa ya wajanja zaidi mjini. Kwa hiyo mjini jana wakati tunafanya uchaguzi wa mjini tumefanya nako vizuri, kutoka changamoto ndogo ndogo tumezitatua kwa sababu ni ndani ya chama. Ndani ya chama, mambo yetu ya chama tunafanya ndani ya chama, tunahitimisha ndani ya chama. Lakini ni wataarifu kwamba wafuatao ndio wameshinda kupata cheo cha uwenyekiti kwa wilaya zote. Tukianza na wilaya ya Tunduru, ameshinda ndugu Abdalla Adam Mtila kuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya. Huyu alikuwa ni kada wetu, ni mwanachama mtiifu, mwanachama mwaminifu, hatimaye ameshinda kuwa mwenyekiti wa wilaya ile. Abdalla Adam Mtila. Nyinyi mnaandika Abdalla Mtila ndio mwenyekiti mpya wa wilaya ile ya Tunduru. Tukienda Mbinga tunakuta alishinda ndugu yetu kada mwenzetu anaitwa Joseph Agostino Mdaka. Nafikiri nyinyi mnamfahamu vizuri sana bwana Mdaka. Amenyakua kuwa mwenyekiti wa wilaya ile ya Mbinga na leo hii ameanza kazi moja kwa moja. Wilaya ya Nyasa ndugu yetu alikuwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa wilaya, sasa amepanda cheo, wajumbe wanachama wamempa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndugu yetu Abel Emmanuel Komba. Abel Emmanuel Komba amekuwa ndio mwenyekiti wetu wa wilaya ya Nyasa. Wilaya ya Namtumbo ameshinda ndugu yetu anaitwa Zuberi Saidi Lihui. Naye ni kada mwenzetu, mwanachama mwenzetu, ameshinda kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Namtumbo. Wilaya ya Songea vijijini ameshinda ndugu yetu Thomas Simon Masolwa. Alikuwa mwenezi wa wilaya, katibu wa itikadi na uenezi wa wilaya, hatimaye amepata cheo kimoja kuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya, Bwana Thomas Masolwa, Songea vijijini. Songea mjini ambapo nahitimisha hivyo ni kwamba ameshinda ndugu yetu Mwinyi Abdalla Msolomi. Mwinyi Abdalla Msolomi ndio mwenyekiti mpya wa hapa mjini. Hawa ni wenye viti wa chama wa wilaya. Wenezi wamechaguliwa mahala kote, nenda mawilayani mtawapata, na leo hii tunahitimisha mjini hapa. Mara nyingi chama chetu na chama chochote kile duniani huwa hakiwezi kwenda salama kila hatua. Changamoto zilijitokeza chache ambazo chama kiliweza kuzitatua chenyewe kwa chenyewe, kwa mikutano ya ndani, kwa vikao vya ndani, baadhi ya changamoto zilitatuliwa. Songea mjini kulikuwa na changamoto moja kubwa. Wanachama walikuwa hawajazoea. Hivi karibuni wanachama tumekuwa na utaratibu au utamaduni wa kuhesabu kura hadharani. Wanachama wote wanashuhudia kura inahesabiwa hadharani, ushindi wako unaona hadharani, kushindwa kwako unaona hadharani. Kwa hiyo hiyo ndio kipengele kidogo ambacho miaka ya nyuma kule kilikuwa tunapenda kupiga kura, tunahesabia chumbani, tumefunga mlango, hata hewa haingii, haitoshi. Leo chama kimefungua milango yote, madirisha yote, tupige kura kwa uwazi, ihesabiwe kwa uwazi, ushindi kwa uwazi. Basi sisi tunaendelea kuimarika, kuwa imara zaidi.
Ndivyo ilivyotokea mjini. Otherwise hakuna hitilafu nyingine yote ile, uongozi umepatikana, umeanza kazi mara moja.
Inasemekana wakati wa uhesabuji wa kura kuna sanduku la kura lilionekana sehemu, ndio maana uchaguzi ukarudiwa kupiga kura upya. Hili likoje kama una taarifa yoyote kwenye hilo?
Unapokuwa katibu wa mkoa ndio mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya mkoa wote. Unapotokea hitilafu yote ile, unapigiwa simu au unaitwa mara moja kuangalia hitilafu, kama inazuia uchaguzi, kama inaita na malalamiko. Tungependa sisi uchaguzi wa chama ndani ya chama uwe na haki, uwe wa demokrasia, kila mwanachama aone kwa uwazi kabisa uchaguzi unavyokwenda. Ni kweli kwamba uchaguzi wa mwenyekiti wa mjini hapa Songea mjini kulitokea kahitilafu kidogo, ambayo chama tulikaa kama viongozi tukakaa tukashauriana, ukasonga mbele kama kawaida. Kwa hiyo walikuwa na hofu kwamba inaonekana ni kama kuna kuhesabu kura hakuwa hadharani sana. Tukaelekeza kwamba uhesabuji wa kura uwe hadharani, kila mtu ahusike, azione na ushindi wake auone hadharani. Bora katibu aliyekuwa katibu wa mjini hapa, katibu wa CCM wa wilaya amehamishwa mara moja, anakwenda kuwa katibu wa CCM wilaya ya Morogoro mjini. Katibu wa CCM wilaya ya Mbinga anahamishwa anaenda wilaya ya Kinondoni, na wengine wageni wanakuja kwenye mkoa wangu. Kwa mpaka saa hizi hakuna, naona mafanikio tu, mafanikio mazuri. Mtu unapohama kwenda hatua nyingine ni ukomavu wa utumishi wako kwamba umetukuka na kachape kazi mara pengine. Waliopanda vyeo tunawapongeza sana kwamba taifa linatuamini, tunafanya vizuri zaidi. Nanyi wana Ruvuma tunawapongeza kwamba watu wetu wanaofanikiwa tunafurahi zaidi, tunafurahi zaidi. Kwa hiyo hakuna aliyefanya vibaya hata mmoja mpaka sasa. Wengi tumepata mafanikio, wamepanda vyeo.